Hello, habari, karibu tena katika chaneli yetu. Leo tumekuja kivingine kabisa. Karibu tusikilize tamthilia mpya inaitwa Jukumu Langu Katika Ndoa. Katika mji fulani hivi uliojaa mandhari nzuri ya milima na mabonde nchini Marekani, aliishi binti mmoja mrembo aitwaye Sofia. Sofia alikuwa mume wake Eriki ambaye alikuwa mfanyabiashara maarufu katika mji wao. Eriki alikuwa mfanyabiashara na mmiliki wa kampuni kubwa ambayo ilimpa mafanikio makubwa na aliishi maisha ya anasa sana, lakini alikosa mtazamo wa kusaidiana katika familia. Alikuwa na maoni kuwa mke wake anapaswa kujitolea kwa familia tu na kuwa na jukumu la kumtunza nyumbani, akiona kuwa kazi za uchumi ni kazi za mwanaume pekee, jambo ambalo Sofia lilimkera sana. Alijihisi kama hana uhuru wa kufanya mambo yake na kufanya shughuli za kibiashara kama wanawake wengine. Sofia alikuwa na ndoto ya kuwa na uhuru wa kifedha na kufanya kazi za kiuchumi ili kusaidia familia yao na kujitegemea. Alijua kuwa kazi zake ndogo ndogo kama kuuza bidhaa za mikono na kufanya biashara ndogo zingemsaidia kufikia malengo yake ya kuwa na maisha bora. Hata hivyo, Eriki alimkataza Sofia kufanya kazi yoyote ile ya kiuchumi kwa sababu aliona kuwa mwanamke anapaswa kujishughulisha tu na majukumu ya nyumbani peke yake. Alikuwa akimkataza, akiwa akimfokea. Sofia alikubaliana kwa muda, lakini alijua kuwa maisha ya familia yake yangekuwa bora zaidi kama wangekuwa na msaada wa kifedha kutokana na pande zote mbili. Alijua kwa kufanya kazi kwa bidii na kusaidiana kungeleta maendeleo na furaha kwa wote. Kwa siri, Sofia alianzisha biashara yake ndogo ndogo ya kuuza bidhaa za mikono na vitu vya kisasa, akijua kuwa ni muhimu kujitegemea na kuwa na uhuru wa kifedha. Eriki alipogundua tu kuwa Sofia alikuwa anafanya kazi za kiuchumi kwa siri, alikasirika sana, akampiga, akamfokea na kumtukanizia kwa wazazi wake. Aliamini kuwa Sofia alikosa heshima kwa ndoa yao na alijivunia mali yake, na aliona kuwa mke wake alipaswa kumtegemea yeye. Kwa hasira, Eriki alimwacha Sofia na kuhamia kwenye nyumba nyingine na akaoa mwanamke mwingine. Sofia aliguswa sana, alihuzunika kwa kuachwa, kwa sababu alijua kuwa alifanya kile kilicho bora na haki kwa familia yao, lakini alikubali tu maamuzi ya mumewe kwa heshima, wala kumlipizia kisasi wala kumshtaki popote. Alimvumilia tu na kumnyamazia kimya. Muda ulipita na kampuni ya Eriki ilianza kukutana na changamoto kubwa za kifedha kutokana na Eriki kwenda kumuoa mwanamke mwingine ambaye anapenda anasa, hapendi kufanya kazi kama Sofia, bali anapenda anasa, kutumia pesa ovyo. Hivyo akawa akitumia pesa za Eriki za kampuni, akitumia vibaya mpaka zikafilisika na kampuni ikaanza kupukutika mdogo mdogo. Ghafla alikosa biashara nyingi na akaingia katika hali ya kufilisika. Alijua kuwa alikuwa amekosa kitu cha muhimu katika maisha yake, msaada wa mke wake na familia. Aliyakumbuka maneno ya Sofia, jinsi alivyosema kuwa maisha ni kusaidiana na kwamba wangeweza kufanikiwa zaidi kama wangejenga familia ya mshikamano. Sio huyo mke mwingine aliyemuoa ambaye anapenda tu matumizi ya pesa, bali apende kutengeneza pesa na kumsaidia mumewe katika majukumu ya familia. Kwa majuto na huzuni, Eriki alirudi kwa Sofia na kumwacha yule mke wake mwingine. Alirudi kwa Sofia ili kuomba msamaha. Alijua kuwa alikuwa amekosea na alijivunia kuona mke wake akifanya kazi kwa bidii ili kuleta mafanikio kwa familia yao. Eriki alimkuta Sofia akiwa na mafanikio, amefanikiwa, amefungua kampuni kubwa na maendeleo na anajua vizuri jinsi ya kuwa na nidhamu ya kutunza fedha. Eriki alikiri kwa dhati kwamba sasa alijua kuwa kazi za kiuchumi hazikuwa tu jukumu la wanaume, bali ni kazi ya familia nzima. Alisema kwa huzuni, "Nimejifunza kuwa maisha ni kusaidiana. Kama hivi kampuni yangu ikifeli, tunategemea ya kwako." Sofia aliguswa sana na maneno ya Eriki.
Na kwa upendo. Alimsamehe, alimkubali na walirudiana kwa furaha na kuanza kujenga maisha yao upya, wakifanya kazi kwa pamoja ili kufanikisha malengo yao. Walijua kuwa kwa kushirikiana na kusaidiana wangeweza kupitia changamoto yoyote ile. Hadithi ya Eric na Sofia inafundisha kuwa ndoa ni ushirikiano wa kweli, na kwa kusaidiana na kuheshimiana, familia inaweza kushinda changamoto yoyote ya kimaisha. Thank you.